Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alqa'il wa kana fadlullahi alayka azima. Wa usalli wa usallimu ala habibihi Sayyidina Muhammad sayyidil qa'il innama ana rahmatun muhdat. Amma ba'du, mashake zangu watukufu, masharifu, maimamu, maustadhi, madarueshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu sisi sana mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimamishwa, lakini na hakika hadhara hii iko mwisho na nimekuja hali ya kuwa nimechelewa, lakini na hakika pashasemwa na maneno ni hayo yaliyosemwa mwanzo, na hakika yamewaelea watu, yamewaingia, na kinachotakiwa ni kuyatia katika ngazi ya utendaji sasa, baada ya kuwa tumekuwa nayo katika ngazi ya usikivu. Na maneno ni kama maneno, tofauti na vitu vingine vyovyote. Chochote unachokiona kinahitaji kuboreshwa, kuongezwa, kujazwa jazwa na hata kupambwa, lakini sio maneno. Maneno ukiyaongeza utayaharibu. Kullu shay'in yanfa'u bifadli illa al-kalam, chochote ukikijadidi ukakijaza jaza kitaleta manufaa zaidi, isipokuwa maneno ukiongeza itakuwa ni kubwabwaja. Lakini vile ilivyokuwa ni utaratibu wa wale wanaotualika katika hadhara hizi, wana walichojipangia katika ratiba ya shughuli, nini kifanywe na nani afanye, wakati gani na muda gani. Kwa kulichunga hilo, tusiwaharibie mpango wao kwa sababu wamepanga, na kadhalika tusiharibu shughuli yao kwa sababu wameona miongoni mwa pambo la shughuli hiyo Alhaqir Walid kusimama. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na ndivyo tunavyoambiwa, ukienda katika shughuli yoyote, wewe ni mtumwa wa wale waliokualika, kuanzia wapi ukae, nini ufanye. Wakikwambia kaa hapa, ukikataa umewaharibia shughuli yao. Nafanya hiki, ukigoma unaleta ujeuri. Mwenyezi Mungu atukinge na ujeuri. Hii ni amri, tuna haki ya kuitekeleza. Mashaka zangu, ndugu zangu, tupo katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijasema lolote, kila mmoja amhudhurishe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika macho yake, kisha amjaze katika moyo wake, kisha atizame kipi kinatokea. Wagunduzi wa mambo, wajenzi wa mambo, lakini wahunzi na waundaji wa vitu, ngazi ni tatu tu. Kuna kitu wanaita income, alafu process, alafu outcome. Vitu vitatu. Tumswalie Mtume Muhammad. Simu hii nilokuwa nayo imekuwa simu leo kwa kupitia ngazi tatu hizo. Kwanza iliingizwa pahala, Katika material walifikiria nini kipatikane, walivyokipata wakakifinyanga. Hiyo ndio inaitwa process. Baada ya mfinyango ule ndio inakuja outcome, simu. Walillahi almathalul a'la. Rudi kwa Mtume Muhammad. Unawezekana ikawa umekaa hapa lakini hujui umekaa kwa ajili ya nini, kwa ajili ya nani. Hilo ni tatizo, hiyo ni hasara. Mvute Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ngazi hizo tatu. Ni nani? Twawirisha kabla kunisikia mimi nataka kusema nini, kisha mjaze katika nafsi yako. Baada ya hapo mtoe nje umuone. Nitakupa kisa. Ibn al-Jauzi katika moja ya vitabu vyake aliwahi kutoa kile kisa cha panya na ngamia, wote mnakijua. Anasema siku moja panya, mwamjua panya? Tusome kimantiki sasa. Mantiki ili mambo uelewe. Wakati mwingine unaweza kuulizwa nini nyumba ukasema sijui, japokuwa unalala kwenye nyumba, mipango yako nyumbani, lakini tunataka kitu sasa. Panya, mnamjua panya? Panya, lete lile umbile la panya. Siku moja panya katika pitapita zake alimuona ngamia wa kike, na panya yule alikuwa dume. Eti huyu panya huyu akampenda yule ngamia jike, akajisogeza sogeza mpaka kwa ngamia, akaanza kumuimbisha. Tumswalie Mtume Muhammad kwa uhodari, akamtongoza. Na ufundi wa kutongoza ni kitu nacho anachoumbiwa mtu. Inna minal bayan la sihra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpango mzuri wa maneno ni uchawi. Hupewa mtu haki yake na akakosa kilichokuwa chake. Nini unasema? Na kweli unaweza kukumbana na mtongozaji aibu ukaondoka. Ngoja kabla kisa hicho niwape kingine, nitarudi pale. Kuna mtu alikosea kwenye simu. Haya mambo ya kuchati chati haya, Sheikh Ali. Alikuwa na haja ya kuchati na Warda, lakini kwa vile alfabeti imeanza na W akajikuta anachati na Walidi. Mswalie Mtume Muhammad. Umeelewa vizuri? Alikuwa na haraka, akaanza kuteremsha mistari. Kila sekunde linakuja jambo jipya. Sasa yule bwana anataka kumwambia, "Hey bwana, unajua unaochati?" Na kosa lake anazisoma zile message, zinamurejesha kidogo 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 kidogo. Mwisho yule bwana kumbe si chati na Warda, naongea na Walidi. Akapiga bwana maleshi, akaambia ungeendelea kidogo tungekubali. Ungeendelea tungekubali. Sasa hapo tunazungumzia masala ya yule panya na namna alikuwa akiongea na nani? Na ngamia. Rudi pale, safiri pamoja nami, tumswalie Mtume Muhammad. Akampiga mistari mpaka ngamia akakubali. Hichi kisa sio changu, soma katika moja ya vitabu vya Ibnul Jauzi. Ndiyo panya akakubaliwa na ngamia. Ngamia akamwambia hatwende huko kwako. Ninachotaka kukisema hapa, kabla hujanisikiliza mimi, hebu mvute Mtume Muhammad, hebu mvute leo, mswawirishe, mtashkisi, muunde muunde, umuone, kisha mtie katika kifua chako, alafu mtoe nje. Panya akaondoka na ngamia.
Tatizo linakuja hapa. Panya kamfikisha ngamia yule nyumbani kwake. Jamaa, nyumba ya panya inajulikana? Kijitundu kiduchu hivi. Ngamia ndo yule. Sasa akabaki panya anatizama nyumba yake, kisha anatizama juta na ukubwa wa mpenzi wake aliyokuja naye. Vitu viwili. Sikio la ngamia haliingii mle, wacha mguu wake. Yakapita masaa, yule bwana, yule bibi ngamia kakaa anamtizama tu anapopata tabu. Maana hata akiamua kuichimba ile nyumba kwa vikono vya panya ni karne tatu. Mwisho ngamia akachoka, akamwambia sikia bwana, usinichezee. Moja katika mambo mawili ufanye, ima kamtafute mpenzi anayetosha katika nyumba yako, au katafute nyumba inayotosha mpenzi wako. Msalie Mtume Muhammad. Maana yangu nini? Inawezekana sisi tuko hapa tunasoma kasida, tunasoma milango, tunasikiza mawaidha na vitu vingine, ile picha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeizoea, hatujaijua. Mabwana, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtukufu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezeki. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukitaka kumjua tofauti yake, nitakusomea aya mbili zote za Allah. Mungu anazungumza kuhusiana na Daud. Walaqad atayna Dauda minna fadla. Mshaiona katika Qur'ani hiyo? Walaqad atayna Dauda minna fadla. Nijua tu fika. Walaqad atayna Dauda minna fadla. Sharifu, nimekuona ndio maana nimefanya. Hii jamaa sunna Mtume alitunza. Mungu anasema hakika tumempa Daud kutoka kwetu nini? Fadlu. Lakini sasa tizama hii fadlu, wakati Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusu kwa Mtume Muhammad anasema wa kana fadlullahi minka adhima, wa kana fadlullahi alayka adhima, wa kana fadlullahi alayka. Kule walaqad ataina Dauda minna, hapa wakana. Sometimes soma katika Alfia bin Malik, hii kana inakuja inafanya kazi kuliko laqad. Hasa ikifuatana na fi'lu madhi. Walaqad ataina Dauda wa kana fadlullahi, mudhafu na mudhafu ilayhi. Hii mudhafu hapa na mudhafu ilayhi ni idhafu gani? Fadlullahi ile walaqad ataina Dauda minna, hapa fadlu. Ingieni darasani, mtume mkubwa, sio kitu cha kugusagusa tu hivi tukamswalia tukaondoka hapa tukamwacha. Ngoja niwaeleze tena na pahali kukaa. Hassan bin Thabit radhiallahu anhu kabla hajasilimu wakati huo alikuwa ni maarufu malenga cha matusi. Cha matusi. Akitukana hapatikani mtu mwenye kutukanika tena zaidi ya vile alivyotukanwa na Hassan bin Thabit. Makuraishi wakamtumia kwa kumwahidi mapesa apate kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia mimi sikurupuki kutukana watu, nionyesheni huyo mtu, huyo kijana. Akaambiwa yule pale.
Akawaambia, niekeni maeneo ambayo hupenda kupita kila wakati. Hapa siku ya kwanza akapita, akamtizama. Alipofika karibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsalimia Hassan bin Thabit. Yule bwana akaitikia, Mtume akaenda zake. Akarudi tena kutokea huko sasa, akamsalimia tena Hassan, akaitikia, akaenda zake. Siku tatu ilikuwa hivyo. Umemuona sasa? Nimemuona. Haya, mtukane. Kwa ukubwa wa Mtume Muhammad, na alimtizama kwa little eye. Hawa wasomi hawa, kuna larger eye na little eye. Larger eye ni lile jicho kubwa ambalo linaona haling'amui. Mfano hapa niwaulize, mnaniona mnioni? Mimi nasema mnioni. Nimekula sijakula? Mnaweza kusema mmekula nini? Mnaweza mkabahatisha wali saa ngapi? Hayo yote kwa mwenye kuona anajua, akikuona tu. Mswalie Mtume Muhammad. Hilo little eye. Jicho kubwa ni lile kutizama tu kama hivi. Mimi nawaona watu nasema nawaona, lakini siwajui wangapi, makabila magani, majina yenu, mnakaa wapi, mmefanya nini, wema au waovu. Hili ni larger eye. Little eye ni ile nikitizama tu hivi na wajua ni wangapi, mnatoka wapi, tabia zenu ngapi. Hassan bin Thabit alimtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivyo. Haya, mtukane. Sikiliza matusi yenyewe. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisaa khuliqta mubarra'an min kulli aib ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Matusi ndo hayo. Wa ahsanu minka. Hebu anazingatia haya maneno, usikurupuke kwa sababu unaikuta hii imesemwa sana katika kiamu. Wa ahsanu minka wa ajmalu minka. Hebu fasiri Kiswahili. Kiswahili kifupi utasema mzuri tu. Wa ahsanu minka mzuri, wa ajmalu minka ndio hivyo. Sheikh Ali. Sio. Ma huwa alhusnu wa ma huwa aljamal. Wa ahsanu minka wa ajmalu minka. Msalini Mtume Muhammad. Ala lahul khalqu wal amru. Tabarakallahu. Tabarakallahu. Ala lahul khalqu wal amru. Mwenyezi Mungu ana khalqu na Mwenyezi Mungu ana amru. Al-khalqu ni yale maumbile aliyotupa Mwenyezi Mungu yanaonekana kwa macho, na unaweza ukayapiga picha na unaweza ukayachora chini. Maumbile yale Kiarabu yanaitwa al-khalqu. Al-amru ni yale maumbile tuliokuwa nayo hayaonekani kwa jicho wala huwezi kuyapiga picha, zikiwemo tabia, hamu na humumu, chuki na hasira, raha raha na vinyegenyege, vile vyote ndio vinaitwa al-amru, vitu visivyoonekana. Swali Mtume Muhammad. Katika hayo ndio roho. Yasalunaka anir ruh qul ruh min, haikusema qul ruh min khalqi rabbi, tanabah, zinduka. Sasa vile visivyoonekana ndio ahsanu. Wa ahsanu minka. Umeelewa Sheikh? Kuna vitu wewe watu hawavioni, lakini hivyo mimi nimeviona. Lam tara qatu aini, sijawahi kuviona kwa mtu yoyote, si kwa Ahmadi, si kwa Hasani, si kwa huyo Abdullah, simuona. Kuna vitu hivyo sijaviona. Wa ajmalu minka, hayo ndio yanaonekana sasa. Kichwa kikoje, mkono ukoje. Lam talidi nisa, hakuna mwanamke aliozaa mwanadamu mwenye umbile zuri kama hili. Khuliqta mubarra'an min kulli aib, umeumbwa.
Na kila aibu, kila nukswani, kila upungufu, kaannaka kad khuliqta kama tasha, kana kwamba wewe umeumbwa utakavyo. Mtume mkubwa sana, tumsalie Mtume Muhammad, msawirishe Mtume sallallahu alaihi wasallam, mvute, muweke katika moyo wako, mtoe nje, ili usiingie katika ile watarahum yandhuruna ilaika wa hum la yubsirun, utaona wanakutizama lakini hawakuoni. Mwenyezi Mungu atujalie tumuone Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukubwa wake, ili tupate ile lituwakiruhu watuaziruhu watusabihuhu bukratan wa asila. Wassalamu alaikum.